Tuna gari mbili tumekamata pamoja na pikipiki moja ambayo yote kwa ujumla wake ina magunia 403 au mifuko 403 ya mbolea ya urea. Sasa hii tumeikamata na tumeizuia katika hiki kituo cha polisi hapa Ileje. Baadhi kama tunavyozikamata, zingine zinaonekana zina trace ya hapa Songwe, lakini nyingine zina dalili ya kwamba zinatoka mkoa wa jirani wa Mbeya. Pamoja na nia nzuri na huruma Mheshimiwa Rais ya kutupa hiyo ruzuku ya bilioni 150 kama wakulima, bado wako miongoni mwetu ambao hawaoni wema huo ambao Mheshimiwa Rais ameufanya, wanaamua kutuhujumu kwa hivi ambavyo wamefanya. Na mpaka sasa tumewashikilia watuhumiwa 8. Tuna magari mawili makubwa haya mnayoyaona aina ya Fuso na pikipiki moja. Muhusika au wahusika hawana kibali cha kusafirisha kupeleka nje ya nchi. Lakini mbili, hata dokumenti zao za uhamiaji zina mashaka. Lakini jambo lingine ambalo haliko sawa, hawakupita kwenye mpaka rasmi ambao tunaojua au tunaofahamu wa pale unapotenga Ileje na nchi jirani. Kwa hiyo niseme tu kwamba vyote vilivyofanyika ni haramu na hakuna uhalali hata kidogo, na haramu haiwezi kuzaa halali. Haramu itazaa haramu tu. Kwa tutakwenda tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, na tutafanya hiki iwe ni somo kwa wengine wajue. Yako maneno ya ajabu ajabu hivi nimeyasikia yanasemwa mtaani kwamba bwana, unajua wanaofanya haya mambo ni watu wana fedha, matajiri. Kwenye awamu hii ya sita sisi tumedhani kwamba watu wameshabadilika, kwamba hata ukiwa na fedha ujiandae kisaikolojia kwamba unaweza ukafanywa lolote. Maana yake utaratibu ulikuwa mwenye hela anaweza akafanya lolote, si ndio? Sasa kwenye awamu hii ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hata ukiwa na hela wewe unaweza ukafanywa lolote. Kwa hiyo fedha zako, nguvu zako, connection zako ulizokuwa nazo haziwezi kukufaa kwa lolote. Na hata mtu awe mkubwa kiasi gani kama jiwe, sisi tutadili naye accordingly. Uwe mkubwa kama nini, lakini tutakuyayusha, utakuwa kama pamba kwenye maji. Kwa hiyo hatutajali ukubwa wa mtu, hatutajali fedha zake, hatutajali chama chake, yuko chama gani. Ili mradi umetenda kosa hili, umegusa pahala ambako hukupashwa kugusa, tutashughulika na wewe kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Na ndio maana vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa kuhakikisha kwamba jambo hili sio jambo jepesi, ni jambo zito, na tutakwenda kudili nalo kama ambavyo sheria inavyotaka kwa namna moja au nyingine, ili itoe somo kwa watu wengine wasijaribu kufanya biashara hii. Watafute biashara zingine, lakini sio biashara ya kucheza na mbolea ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa ruzuku, ametupa unafuu wakulima wa ukanda huu tuweze kufanya kilimo chenye tija. Tutakwenda mpaka na mkulima. Kama ulitoa mzigo wa ruzuku ukauuza isivyo halali, na wewe pia utaingia msukosuko. Sijui afisa mtendaji alihusika, naye tutashughulika naye. There is nobody above the law, hakuna aliye juu ya sheria katika hili. Tutashughulika nao kwa mujibu wa taratibu. Na intelligence information zinaendelea kuflow, tuendelea kupata taarifa, lakini niwahakikishie tu tutashughulikiana kweli kweli na tutanyoshana kweli kweli. Katika hili wanaohusika wote hawako salama. Dereva aliyebeba, mmiliki wa gari, agrodila, sijui afisa kilimo kama naye alihusika, wote waliohusika wataingia kwenye msukosuko, hakuna atakayesalimika. Nimekuwa nikisema maneno haya na wengine wanachukulia mzaa. Kwenye sako la nyani ngedere haponi. Yeyote ambaye amehusika na atakayehusika na biashara ya mbolea ya ruzuku ya Samia Suluhu Hassan, ukaenda ukatia kidole, basi jua umepotea. Tutadili na wewe fairly and squarely. Tutadili na wewe ulalo ulalo, lakini na kimshazari, kwa maana perpendicular, lakini pia vertically na horizontally. Katika hili nitoe tu tahadhari pia na wale ambao wanafanya rebaggaging, kwa maana kujaza mara ya pili. Kama kweli unafanya rebaggaging ya mzigo huu wa mbolea ruzuku, tutajua tu, kwa sababu serikali haijawahi kufumba jicho lake wala haijawahi kupumzika. We are not on holiday and we will never be on holiday. Kwa hiyo niwaambie tu, kama kuna mtu ambaye anataka kujaribu nguvu ya serikali, basi ajaribu kucheza na mbolea hii ya Ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa unafuu, haswa sisi ambao tuko kwenye ukanda wa nyanda za juu kusini. Kama mnavyojua, mikoa hii ndio maarufu na ndio mikubwa kwa ajili ya kilimo. Siasa ya huku ilikuwa ngumu sana. Sisi tunakwenda kwenye mikutano ya hadhara, tunazungumza na wananchi, kila mwananchi unaongea naye anazungumzia gharama kubwa ya bei ya mbolea. Sasa kuanzia Agosti pale Mheshimiwa Rais amesikiliza kilio chetu na kupitia huruma yake na vile anavyoipenda sekta ya kilimo akaidhinisha hiyo taafifu ya 150 bilioni, bilioni 150. Sasa wale ambao wanataka kutuchezea hivyo, maanake wanataka kuturudisha nyuma. Tunazo taarifa za kutosha, tunayo majina ya kutosha na tutadili nao mmoja mmoja. Hata kama wapo kwenye shimo tutaenda tutawachomoa. Kwa hiyo niwahakikishie tu Watanzania kwamba usalama wa chakula utaendelea kusimamiwa na serikali yao chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimezungumza na Mheshimiwa Waziri Bashe, nimezungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote wanatambua hiki kinachoendelea, na kwa kweli niwahakikishie tu kwamba hakuna ambaye atasalimika kwenye hujuma hii ya kutaka kuihujumu sekta ya kilimo.
Kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2022, mbolea zote ambazo ziko nchini au zilikuwa nchini ziko kwenye utaratibu wa ruzuku. Hakuna yeyote anayetakiwa kuuza mbolea nje ya utaratibu wa ruzuku. Mbolea zote ikiwemo urea, DAP, KN, SA, NPK na zingine. Zaidi ya hapo, nimesema pale mwanzo, ili uweze kusafirisha mbolea au kujihusisha na mbolea, kwanza lazima uwe na nyaraka zote, uwe na leseni ya kuuza mbolea au ya biashara ya mbolea. Hiyo leseni inakuruhusu kuingiza mbolea kutoka nje ya nchi au kuzalisha mbolea hapa ndani na pia kusafirisha mbolea nje ya nchi. Na ili uweze kusafirisha nje ya nchi lazima uwe na kibali, na export permit. Kwa yote anayesafirisha hizo mbolea lazima awe na hizo nyaraka ambazo zinathibitisha kwamba ni kweli amefuata taratibu zote ambazo zimewekwa kwa ajili ya kusafirisha mbolea nje ya nchi. Kinyume cha hapo, ndio inasema kwamba sheria, kanuni na taratibu itabidi zichukue mkondo wake kwamba umeenda kinyume au umevunja sheria.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.